Mwanangu, dakika 90 zimekamilika, Simba 4 ASVITTA 1. Kwanza nyinyi kama mashabiki wa Simba mnaonekana mkiwa mna furaha sana na kuupokea ushindi huu, na lakini hamkuruhusiwa kuingia watu wengi. Unadhani chachu ya Simba ya kupata ushindi ni kutokana na mashabiki kutoruhusiwa kuingia wengi ama ni ubora wa wachezaji wenu?
Kaka, kwanza mimi naitwa Moses Ambrose au Zidane wa Mblati zote.
Zidane?
Zidane wa Mblati zote unazojua wewe, sijui Guinness, Santos, huko kwa kina Mama Pati kote kule kwangu mimi hapa.
Wewe ndo Zidane.
Zini ndo Zidane kule kwa kina Njele kote kule kwangu mimi hapa. Mzee wa Simba Ulaya, pasi milioni nafikiri leo kwa gemu ya leo na uwezo wa timu yetu, pasi tulizowapigia zile leo sio nyingi sana kupita maelezo. Leo wamepigiwa pasi kama milioni 3 kama na nusu tu.
Pasi
Milioni 3 na nusu.
zile pasi zilizokuwa zinapigwa uwanjani.
Milioni 3 na nusu. Maana nilikuwa naangalia mimi zile pasi mpaka nikaona kizunguzungu mbele sioni namna. Mpaka alikuwa anafunga magoli nikawa nafanya kuuliza wenzangu wa pembeni wakina Leni Pazi, lile goli nani kafunga?
Kwa sasa hivi kuuliza nani kafunga ndo
Mpaka sasa hivi siwajui hata alofunga magoli. Nimechanganyikiwa. Nimechanganyikiwa hii Pasaka mimi mpaka Alhamisi.
kilicho kichanganya nini?
Timu ilivyokuwa inacheza lile balaa wale vita. Wale vita mimi nakwambia ni siku zote ile sio timu kama ya kubeza kivile. Vita ni timu moja nzuri isipokuwa Simba Sports tumekuwa wazuri Afrika. Na kwa target hii hapa kwa timu hii jinsi inavyoelekea mbele ya safari, hata ligi hapa mimi nafikiri tusicheze ligi hapa, kama kuna uwezekano kama inaruhusiwa tukacheze hata kule Spain, tukacheze sijui Ujerumani, Uingereza, Ufaransa, ndo kutokana na wachezaji wetu uwezo waliokuwa nao, kwa sababu Simba kama Simba benchi la ufundi lenyewe lile limekamilika, lile benchi sio la kucheza ligi hapa Tanzania.
La kucheza lipi?
Kaka, nilishakwambia kama Spain sijui Uingereza ndo mabenchi yanakamilika kwa staili ile, lakini zile timu za hapa unaangalia timu hata benchi la ufundi halieleweki. Simba sisi ni hatari, viongozi wetu wenyewe vile ni hatari. Tulokuwa nao sisi Simba, mshikamano katika matawi yote. Kwanza tunato kwanza wana uwezo, wakina Dela Boss uwezo ukamini, wakina Brother Grant wako sasa, kina Sasa Magori wako vizuri huko mikoani huko, wakina Joel Ngongi Songea, ukienda huko Simosha wakina Ninkia, wakina Beninkia, tuko sawa sawa, tumekamilika na Simba tumeshikamana. Kaka, mimi ninavyokuambia ni siku zote, chizi ukimbeba chizi lazima uchafuke kaka.
Sasa nani ni cheza?
Au utaona mbele ya safari, au tutakawabeba wataenda wapi? Wataenda wapi?
Sasa mnambeba nani?
Watu tumeingiza tena, tumeingiza tena, nafikiri mwenyewe utaona mbele ya safari huko. Watatutia aibu. Kama kuna uwezekano waonane na uongozi wetu, wakae washauriane. Wachezaji, viongozi wetu ndio wawasajilie timu ya kucheza katika mashindano ya kimataifa. Lakini kwa masuala yale ya kokota wachezaji mipakani huko hamna kitu.
Timu gani wanaokota wachezaji mipaka?
Au mwenyewe si unaona kaka?
Mimi siwaoni sasa ndo uniambie.
Wewe mwenyewe utajua mbele ya safari. Tulioingiza si utaona? Kaka, mimi ninachokuambia kaka, hii Simba siku zote mimi nakwambia ni hawa Simba sisi jamani ni hatari. Nyie mlikuwa mnachukulia poa. Leo jamaa zetu simuona? Leo jamaa zetu biliani si wamezoea kula biliani ngamia bila.
Ebane,
Kula biliani ya mawe, kachumbari ya miba, pilipili ya misumari, juisi ya mimaji ya betri, hainyweki wala itafuniki. Bana Kongo leo bamerokota benyewe kunyavu, kila mtu sikaona.
Ebane, mchezo unaofuata dhidi ya Al Ahly. Simba hajafungwa hata mchezo mmoja. Wapinzani wenu wanasema hivi, Al Ahly kule wanaenda kuwapa hamsa.
Wapinzani wetu gani?
Sio wale majirani zenu.
Wale washatoka sasa hivi, wale washakuwa watabiri. Kila mechi tunaocheza sisi wanatabiri. Leo mnakula 4. Leo mnakula nini? Siku zinaenda. Itaendaenda siku tunachukua ndoo, na hii ndoo sisi tunachukua. Kaka, hii sikukuu mpaka Alhamisi.
Sikukuu?
Pasaka mpaka Alhamisi. Na hii bendera nusu mlingoti kwangu mimi sio siku 21 kwenye kijiwe changu Simba Ulaya. Hii ngoma siku 40. Mimi bendera mimi nusu mlingoti siku 40. Bwana mkubwa, ujumbe wake sisi tunautendea haki kwamba tutayarishe timu tufike mbali, na matokeo yake si ndio haya tunayaona.
Bana, Simba kwa mara ya kwanza tokea historia ya Tanzania imeumbwa, Simba anaongoza kundi na anafanikiwa kufuzu kwa pointi nyingi, kwa maana pointi 13. Tutarajie kuona malengo ya Simba yakibadilika kutoka nusu fainali mpaka kwenda kutoa ndoo.
Kaka, kwanza mimi namshukuru sana Mungu kwa kutupa ule kiongozi Babla. Yule dada ana akili sana kama kompyuta. Yule dada anaona mbali, anaona mbali.
Subiri brother,
Yule dada ana akili kama kompyuta.
kompyuta hii
Kompyuta kwanza wewe unaona hata Kiswahili chake kile kieleweke, anaongea, yani anaweza kusema anaongea kama malaika.
anaongea.
Anaongea kama malaika. Yule dada hatari, ukikaa naye unaona kabisa timu tuliokuwa nayo. Yule dada naye ana mchango wake.
Kaibusti baada ya kuhangaika kwa pita nchi zote zile, alienda Kongo, akaenda kule Misri, akatembea kule Tunisia, tukapata ile mashindano ya Super Cup, watu wakaona tubeza. Kumbe yule dada alikuwa na maana yake. Matokeo yake ndo kama haya. Sasa kombe la Afrika tunashindaje kulibeba? Tunashindaje kulibeba kwa staili? Kwa sababu wachezaji tuliokuwa nao hata kule Misri, mimi ushauri wangu kwa wale kocha, wachezaji wale akina Ajibu, akina Miraji ndio mechi yao. Hawa akina Konde Boy na wengine. Kaka, hawa wapumzishe tu, sababu target yetu sisi ni kombe kubeba. Wakina Ajibu ile mechi ya kule ya Misri nao wakaonekane na hao. Na wakicheza wakina Ajibu kule kwa mechi kama ile kwao nyepesi sana ile. Wale nyepesi.
Kinajibu mechi nyepesi.
Ajibu si unajua anapochezea mpira ule. Ibla Kadabla.
Kwa Al Ahly nao wanaweza kafa vile vile kwao.
Kaka, kwa Simba hii, seli yetu hii hapa hii ya Suma JKT New Plan B, kila mtu mwanajeshi pale.
Subiri, subiri kwanza, subiri kwanza, funga hapo.
Haina kusubiri.
Ndugu yangu tu, Suma
JKT New Plan B, kila mtu pale anapambana. Hili balaa. Hili balaa kaka, Simba mimi nakwambia siku zote Simba hatari. Nyewe mnachukulia poa. Simeona huko. Wale Kongo mpaka sasa hivi wale wengine wameingia kwenye ile basi basi lile la jirani zetu, wale ndugu zetu wale ambao tunawategemea wale kidogo. Wale kidogo wanaweza kutupa matumaini mbele ya safari. Wale kidogo sasa hivi kidogo wana mipango ya kufika mbali, lakini sio kwa wale wenzetu.
wengi ambao hawana mipango
Wale walikuiteni nyie baada wakakuonyesheni vitu vya maana, si tunaandaa timu huku. Msemaji wetu yule pale Dela Boss Haji Manara alikuwa anasema jamani jamani, sisi jamani tunaandaa timu, waambieni hawa wanazurura zurura tu, wanapokea pokea watu uwanja wa ndege. Wakakuiteni kule muangalie wanavokoga ile timu ya kike na ile timu ya kiume. Wakakuiteni Kigamboni nyie. Au mmeshasahau? Hamkuitwa Kigamboni mkaangalia watu wanavoogelea na vichupi.
eti blaza mliitwa ama mkuitwa? Hayo ni majibu. Mwanangu, neno lolote la kumalizia kwa mashabiki wa Simba kuelekea mchezo unaofuata dhidi ya Al Ahly ambao mnacheza tarehe 9.
Tumuombe sana Mungu aliumba mbingu na nchi, tuendelee kumuomba, tuendelee kushikamana. Wale wote wa mikoani, wale wote wa mikoani, wale si uko Moshi, wale wanangu wa ukweli, wale akina Aninki wa Moshi, wale wakina Joel Ngongi wa Songea, na wote wa Blaza Grant na wenzake wote wakina Jamali wale pale. Wote tuendelee kushikamana, tuendelee kushikamana. Mshikamano tulionyesha katika mechi hii, mshikamano tulionyesha kwenye mechi hii, tuendelee kushikamana. Na washukuru wana Simba wenzangu wote, taratibu na sheria zote tulizingatia. Viti vitatu tuliviacha katika nafasi husika, tumeshangilia vizuri. Hawana tena cha kuongea. Walisema tusiingie uwanjani, jamaa wamekula tatu. Leo tumeingia uwanjani, jamaa zetu kimewasaidia kidogo maombolezo tuliokuwa nayo hawa. Leo walikuwa wanadhalilika. Goma alikuwa anakula 25 hawa. Alikuwa anakula 25.
Ebane, waambie wape siri kafu sasa. Siri ya kumzuia Simba ni nini? Labda nyinyi mashabiki, ili wao wanajua kabisa kwamba tukifika pale ili tuwazuie Simba.
Labda sijui atupeleke wapi. Maana kutupeleka uwanja, wakutupeleka baharini tunacheza. Wakutupeleka juu anga tunacheza.
Ajue anga mnachezaje.
Tunacheza tena wakitupeleka kwa mfano tukacheza mechi kama hizi labda nchi ambazo zilizotulia kama Uingereza. Konde Boy yule pale anapeperuka kama upepo. Ah, wewe hatari. Aishi Manula mikono si unaona ile sumaku. Aishi Manula kama sumaku. Si unaona kabisa ile. Yaani tuna wachezaji waliotimia, benchi letu lenyewe la ufundi limetumia. Ukimwangalia hata Matola akimwangalia kocha mkuu Gomez, wakiangalia na basi ujue kuna mtu pale anaingia na anafanya balaa.
Bwana, kidogo swali langu la mwisho. Bernard Morrison kama hakupenda hivi kutolewa.
Hamna wakili msomi. Kamfunga jamaa yule pale miaka 5 jela, unasema kupenda kutolewa.
Mfunga jamaa gani?
Si yule jamaa yule anadanganya watu tena mitano yule bidogo yule angempiga hata miaka 50. Wewe unakuja kuwadanganya watu wenye akili timamu. Unajua jamaa zetu, unajua kuna watu roho inawauma. Kaka, jamaa watu roho inawauma, wengine nawajua kabisa mimi kaka.
Wakina nani?
Jamaa zetu wale Kidimbu FC wale kina Jafari. Kaka kina Jafari Kombo roho inawauma kaka, kina Saidi Msabimana, sio kwamba wanachukulia poa haya matokeo tunaopata sisi yanauma. Yanakuja anaambia watu msiwe na wasiwasi, be wakili msomi Bernard Morrison hatocheza. Jamani achezi yule pale. Kaja kwambia oh, chama tumemalizana naye. Hivyo kwa Simba hii hapa hii akina Magoli mwenye akili timamu ule pale. Akina Nspopo weka tulia tu mzee wa pilau ya mawe yule. Wewe unamchukuaje chama sasa hivi Simba? Unaanzaje? Pale Simba sasa hivi hakuna mchezaji yoyote wa kwenda timu ya aina yoyote. Kaka, Simba siku zote nakwambia ni hatari. Wewe pasi leo umeziona milioni 3.5. Pasi umeziona milioni 3.5. Mimi nilikuwa naangalia hadi naona kizunguzungu na magoli yenyewe. Weka hata milioni hapa hata sijui kafunga nani. Ile mipasi ilikuwa hatari kaka. Simba sio kuku na Simba nyatiwi.
Asante sana. Simba?
Simba sio kuku na Simba nyatiwi.
Asante sana.
Ewe, tuko pamoja.